So tunafahamu kwamba kwa hivi karibuni ulimwengu wote duniani umekuwa ukipitia changamoto kubwa sana, na hii ni kutokana na ugonjwa wa corona au unaweza tukasema kwamba COVID-19. Iko hivi ni kwamba baadhi ya nchi nyingi au unaweza tukasema ni nchi nyingi sana zimeweza kuwa under lockdown, ikimaanisha kwamba watu kutoruhusiwa kutoka nje kuendelea na shughuli zao za kila siku ambazo zimekuwepo zikiwapatia kipato. Vile vile kuna kauli mbalimbali ambazo zimeweza kuwa zikiongelewa hususan kuhusiana na chanjo, wengine wakidai ni dawa ambayo inaweza ikatibu maradhi ya corona. Lakini mamlaka ya Umoja wa Ulaya ambayo inahusika na masuala ya dawa, unaweza ukaita mamlaka ya dawa ya Umoja wa Ulaya, imeonya kuwa dawa za malaria zinazotumiwa kwa majaribio kutibu ugonjwa wa COVID-19 zinaweza kusababisha maradhi au madhara makubwa ikiwemo kifafa na matatizo ya moyo. Mamlaka hiyo imesema katika taarifa kuwa dawa za chloroquine na hydroxychloroquine zinazopigiwa debe na Rais Trump ambaye ni rais wa Marekani na wengine kama zinazoweza kutibu COVID-19, kwamba Rais Donald Trump mwenyewe anadai kwamba kuna dawa ambayo inafahamika kwa jina la chloroquine ambayo hapo mwanzo zamani ilikuwa ikitumika kutibu malaria, ina uwezo wa kutibu ugonjwa wa COVID-19, zinaweza zikasababisha pia maradhi mengine. Pia mamlaka ya dawa ya dunia ya amini ya Ulaya haikuishia hapo, pia ikasema kwamba zinasababisha matatizo ya mapigo ya moyo hasa inapochanganywa na dawa nyingine. Mpaka sasa hakuna tiba iliyoidhinishwa kwa ajili ya kuweza kutibu ugonjwa huu wa COVID-19, na majaribio kadhaa yanaendelea kote duniani. Tunaona kwamba duniani mpaka kwa hivi sasa ni kwamba nchi mbalimbali, tumeona Ufaransa wameweza kujaribu kufanya majaribio ya chanjo na mpaka saizi bado still wapo katika harakati hizo za kuweza kutafuta chanjo na ikibidi tiba kabisa ya kuweza kuyatibu maradhi haya ya COVID-19 kuweza kutibika na mwisho wa siku kuweza kutoweka kabisa katika uso wa dunia. Pia wakaendelea kusema kwamba dawa za chloroquine na hydroxychloroquine zimetumiwa kwa muda mrefu kutibu malaria na magonjwa ya maumivu, na licha ya uwezekano wa kusababisha matatizo ya moyo, dawa hizo mbili zinaweza pia kuwa na madhara mengine yakiwemo kuharibu ini na figo na pia kusababisha kushuka kwa sukari mwilini. Kwa hiyo hilo ni onyo ambalo limetoka katika mamlaka ya Umoja wa Ulaya ambayo inahusika na masuala ya dawa kuweza kuwaonya watu kwamba kutokuamini zaidi au kuanza kuzitumia dawa hizo, na wamesema kwamba ni hatari zaidi pindi pale zinapokuwepo zimeweza kuchanganywa na dawa nyingine, kwani huweza kupelekea mpaka watu kama ulivyosikia hapo kwamba mtu unaweza ukapata kifafa. Kwa hiyo usije ukawepo nyumbani una hivi vidonge labda vya chloroquine, hydroxychloroquine labda uko navyo nyumbani ukasema uanze tu kuvifakamia kumeza mwenyewe bila kupata ushauri wa kutosha. Kwa hiyo ni vizuri hasa usipende kujitibu kwa kutumia makemikali hovyo tu, kaenda tu duka la dawa ukachukua ukajua kwamba inatibu corona. So ni vizuri kuweza kusikiliza vizuri ushauri kutoka kwa wataalamu wa afya kama hivyo anavyosema. Japokuwa kwa kule Marekani rais wa nchi ile Donald Trump mwenyewe, hizo nilizozitaja ni moja ya dawa ambazo yeye anaamini zinaweza kutibu ugonjwa huo wa COVID-19. Amekuwa akizipigia debe sana na ameweza kuzitangaza kwa sauti yake mwenyewe kabisa, akiongea kwa kujiamini kwamba dawa hizo zina uwezo wa kutibu COVID-19. Lakini cha kushangaza ni kwamba Wamarekani pia ni moja ya nchi ambayo kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba janga la corona linawatafuna kweli kweli. Kwa hiyo mpaka kwa hivi sasa tunaona kwamba Marekani kuna vifo vya zaidi watu 40,000 tayari wamekwisha fariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Hali kadhalika pia tunafahamu kwamba nchini humo mwa Marekani kwamba kuna zaidi ya watu 700,000 na kitu ambao kuathiriwa na ugonjwa wa corona. Kwa hiyo watu pia wanajiuliza inakuwaje Donald Trump anaweza kuanza kuambia watu watumie hizo dawa za chloroquine na hiyo hydroxychloroquine kuweza kutibu COVID-19. Kwa nini asiwe anaitumia kwa raia wake kule? Au watu wengine pia wameendelea kujiuliza, je, raia wake hizo dawa wanazitumia au wanataka raia wa nchi nyingine waweze kuzitumia akiwafanyia majaribio ya kisiasa? So hizo ni baadhi pia ya maneno ambayo watu pia wamekuwepo wakijihoji maswali mbalimbali kuhusiana na matangazo ambayo Donald Trump amekuwepo akiyatoa au kauli ambazo anakuwa akizitoa kuhusiana na ugonjwa wa corona. So all in all tunachokwambia ni kwamba hizo dawa zilizotajwa zina madhara, kwa hiyo usije ukakurupuka ukazichukua ukahisi kwamba zinaweza zikatibu ugonjwa wa corona. So kitu ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba mpaka muda huu watafiti bado wanaendelea kuweza kutafuta tiba gani hasa ambayo itakuwepo ni nzuri ya kuweza kutibu maradhi ya ugonjwa wa corona.